Kwa taarifa mbalimbali tembelea Uhondo TV ili upate kujua mambo mengi yanayoendelea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Rais Dr. John Pombe Magufuli jana amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri akiwateua mawaziri wapya wawili. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa ilisema Rais Dr. Magufuli amemteua mbunge wa Kibakwe George Simbachawene kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Simbachawene anachukua nafasi ya January Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pia Rais Dr. Magufuli amemteua mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Bashe anachukua nafasi iliyoachwa na Innocent Bashungwa ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda. Msigwa alisema Dr. Magufuli amemteua Balozi Martin Lumbanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa umma PPRA. Balozi Lumbanga ameteuliwa kushika nafasi hiyo kwa kipindi cha pili ambapo uteuzi huo umeanza jana. Sababu za mabadiliko hayo ni pamoja na taarifa ya Ikulu kutoeleza sababu za mabadiliko hayo. Wanasiasa mbalimbali na wachambuzi wa mambo ya siasa nchini wamesema ni mabadiliko ya kawaida. Alichokifanya Rais Dr. Magufuli kumwondoa Makamba katika baraza la mawaziri ni mabadiliko ya kawaida ili kuboresha utendaji kazi wa serikali yake. Rais Magufuli hana chuki na wateule wake. Anapoona kuna haja ya kufanya mabadiliko amekuwa akifanya bila kumwonea mtu, hivyo jamii isitafsiri tofauti, alisema mchambuzi mmoja wa mambo ya kisiasa. Aliongeza kuwa si mara moja kumwona Rais Dr. Magufuli akiteua wapinzani na kuwapa nafasi za uongozi serikalini ili kuboresha utendaji kazi kutokana na uwezo wa mteule husika. Hivyo mabadiliko aliyoyafanya ni jambo la kawaida. Baada ya uteuzi huo, Bashe alimshukuru Rais Magufuli akimteua kuwa waziri wa kilimo, huku akiahidi kwenda kutoa mawazo mapya ndani ya wizara hiyo inayochangia asilimia 28 ya pato la taifa GPD. Nikimnukuu, mimi niseme tu kwamba